Naitwa Shaban Amiri Mwanga, ni moja ya wagombea waliotia nia katika jimbo la Hai nafasi ya ubunge. Nimepokea simu nyingi, nimepokea maombi mengi ya wanahabari kuzungumzia hali ya kisiasa ya wilaya ya Hai baada ya dirisha au baada ya ufunguzi wa kampeni. Na leo hii nikasema tukutane tuzungumze kuangalia hali ikoje ya kisiasa. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema ya kukutana na kuweza kuzungumza hali ilivyo ya kisiasa katika jimbo la wilaya ya Hai. Ndugu wanahabari, kikubwa ni wafahamisheni kwamba jimbo la Hai ni moja ya jimbo ambalo kila mmoja wetu Tanzania analitazama kwa macho mawili, kwa sababu ni jimbo ambalo limekuwa chini ya upinzani kwa takribani miaka 15. Hai imebadilika. Imebadilika kwa sababu imekuwa kwenye wakati mgumu kwa takribani miaka 15, na wananchi wa wilaya Hai wamekuwa na kiu kubwa ya maendeleo, na hivi sasa nahisi wamefikia sehemu na wamehisi sasa wamepata ukombozi baada ya kupatikana kijana mwingine ambaye anaweza akaipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kuwakilisha kwa uzuri kabisa vijana jimbo hili katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi karibuni amekuja waziri mkuu hapa wilayani na kuzungumza na wananchi. Ifahamike kwamba pamoja na Majaliwa Kassim Majaliwa kuwa ni waziri mkuu, ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo alipita wilaya Hai na kuzungumza na wananchi wa wilaya Hai na kuamsha hamasa ambayo imepelekea wanahai kuwa na matumaini ya maisha yao kwa huu muda wa miaka 5 inayokuja. Na kikubwa ambacho wanakiona ni kwamba Saashisha ambaye ni mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi ndiye mbunge pekee ambaye anaweza kufuta machungu na kufuta majonzi waliokuwa nayo kwa takribani miaka 5. Na kikubwa ambacho wanakisema ni kwamba mgombea wetu, mgombea ambaye alikuwa ni mbunge wetu mpendwa wa jimbo la wilaya Hai ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe kupitia Chama cha Maendeleo, chama cha Chadema, amekuwa hakidhi mahitaji yao kwa kuwa haonekani katika jimbo. Muda mwingi amekuwa akihudumia taifa, kwa maana yeye ni mwenyekiti wa chama taifa, na mara nyingi haonekani katika jimbo. Kitendo hicho kilipelekea wananchi hao kukosa uwakilishi ambao wangelikuwa wameuhitaji kwa muda mrefu. Na hali ya hivi sasa ni kwamba wananchi wamechoka na chama cha upinzani, na kwa pamoja wameahidi kwa kauli moja, waziri mkuu alivyokuja hapa, kwamba wataunga juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mkono, na watampigia Dr. John Pombe Magufuli kura za ndio kwa 100%, na watampigia mbunge wao ambaye wanaamini kwamba atawaletea maendeleo, ndugu Saashisha Mafuwe, kwa 100%. Kwa sababu gani? Mpaka tunapozungumza hivi sasa aliyekuwa mbunge wa chama cha upinzani haonekani jimboni ima kufanya kampeni, na wamesema kwamba wamekuwa wakipata kauli ambazo kwao si sahihi sana, kwa sababu yeye anasema kwamba iwe itakavyokuwa, akija siku moja tu wananchi wa jimbo la Hai watampa kura. Kitendo hicho kimewafedhehesha sana wananchi wa wilaya Hai na kuamua hivi sasa kuwapigia wagombea wa Chama cha Mapinduzi kura za ndio tarehe 28 Oktoba 2020. Sasa hivi aliyekuwa mbunge wetu ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe yupo kwenye kampeni za kumnadi mgombea wa uraisi kupitia chama cha Chadema. Kwa hiyo hana muda, kwa sasa hivi hana muda wa kufanya kampeni kwenye jimbo. Kwa hiyo wananchi wanahisi kama hana muda wa kufanya kampeni jimboni kuonyesha ni nini atakachokifanya, Kuonyesha ni nini alichokifanya alipopewa miaka yote 15. Kama muda huo hana, wanaamini kwamba haiwezekani kwa wakati huu wachezee tena turufu yao. Kwa hiyo turufu yao wamesema wanaipeleka kwa Chama cha Mapinduzi ambaye mbunge wake ni Saashisha Mafuwe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kifupi tu, hizo ndio kauli za wananchi hapa, na hivi ndivyo tulivyoona, na huu ndio uhalisia. Si kwamba wanamchukia Mbowe, hapana, isipokuwa hana muda, na hilo limethibitika hivi sasa kwamba hana muda, na hivi sasa yuko anatembea na mgombea urais kama mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo wanamtaka sasa yeye aendelee kukiimarisha chama na nafasi ya ubunge apewe kijana Saashisha Mafuwe ambaye ndiye anaweza kuwakilisha kwa uhakika. Wananchi wa wilaya Hai wanahitaji maendeleo kwenye kilimo, wanahitaji maendeleo kwenye kiwanda. Kwa kwenye viwanda na kilimo ndiyo kauli mbiu ya wananchi wa wilaya Hai. Jambo hili limeshindikana kwa takribani miaka 15. Wanataka hivi sasa, na hawafanyi tena makosa na hawafanyi tena majaribio, isipokuwa wameamua kwa kauli moja, wote kwa pamoja kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpa kura nyingi na kumpa kura za wabunge, kwa kuwa wanahisi ndiyo sehemu pekee ambayo wanaweza wakafaidika na kupata maendeleo.